Kimeshaumana, Kendi kafumwa na Zuliat, na katika hili kuna mambo mawili ndani yake. Nina mashaka huenda Kendi akaja kuzama kwenye ulaghai mkubwa kwa Baba Karobo au kutoboa siri ambazo wamepanga na Mama Karobo. Muda huo maskini ya Mungu, mwanzo nilikuwa nasherehekea na kufurahi namna Nukti kilikuwa kinamtafuna ama kumramba na jitu Ngongoti, ila kwa sasa nimetokwa na machozi. Da, Ngongoti, hebu msamehe Nukti jamani mwe. Anyway, turudi kwenye hoja za Kendi zinazotoa majibu mtambuka juu ya dhamira yake. Ukimtazama Kendi kipindi anaomba msaada kwa Baba Karobo for the first time alipokutana naye, kipindi anapewa hela, ilionyesha kustuka kidogo na wasiwasi mzito ama wasiwasi fulani alikuwa nao, na wasiwasi huo ulikuwa unatoa majibu ambayo yana nadharia tata kuwa huenda hapo baadaye akaja kutoboa siri kulingana na wema wa Baba Karobo na huruma zake. Muda huo ukimtazama kwa umakini, hapa alipokuwa anazungumza na Baba Karobo kwa mara ya pili, alianza kuomba samahani kwa kuwa kuna jambo alihitaji kumweleza. Sawa, amemweleza kuhusu ishu ya maisha yake ya zamani. Je, msamaha alikuwa anautanguliza ulikuwa ni impressive words ili tupate kustuka kama mashabiki, au alikuwa anatafuta gia ya kumnasa Baba Karobo? So Zuliat kawafuma wakiwa wanajiwao kama mtu na msaidizi wake, na nina hakika Baba Karobo atamweleza juu ya ujio wa Kendi na walianza kufahamiana vipi. So hapo napo kuna mambo mawili ndani yake. Moja, Zuliat kumwelewa Baba Karobo kwa kuwa wanafahamiana au kuto kumwelewa kwa staili hiyo ambayo amewafuma, but nimepata mashaka kuwa huenda Kendi na Zuliat wakawa wanafahamiana kabla, na kama ikawa hivyo, maana yake kuna mashaka mazito yanaweza muingia Zuliat na kuhofia kufahamiana kwao, naamini Kendi na Baba Karobo, na matatizo ambayo Kendi anayaeleza kwa sasa. Then kabla sijakujuza jambo la pili, naomba nikukumbushe jambo fulani hivi. Tumemwona Fashion akitangatanga kutafuta pisi ili kujenga mahusiano mazuri, hatimaye apate mke wa kumuoa. Lakini hapo awali, kama sikosei, ni wiki jana nilikujuza kuwa huenda Fashion akamtafuta Roy na wakazungumza kisha kurudiana kama mke na mume watarajiwa. Na leo tumeona harakati hizo, na nina imani kama wakifanikiwa kukutana na kuzungumza pamoja na kuombana misamaha, basi vita inakuja kuwa ya moto sana kwa upande wa Baba Karobo, kwa sababu mashetani yatakuwa yamerudi. Nadhani mpaka hapo umenielewa, eh? Safi. Sasa tuzame kwenye uhondo zaidi, ambapo jambo la pili juu ya kufuma kwa Kendi, huenda Zuliat akaingiwa na mashaka na kuanza kupata mawazo juu ya Mama Karobo kutekwa, amini kwenye huba zito, kama ikitokea Kendi akapewa nafasi ya kukaribishwa hata nyumbani au kuendelea kupewa misaada. Kibaya zaidi huko kwa Nukti hali ni mbaya sana. Kaomba msaada kwa Kibanio aweze kuzungumza na Zuliat ili kujua shida ipo wapi, na katika hili nitakujuza kitu hapo mbele. Bado na wasiwasi mzito and na imani kile kitu kitakaa sawa na urafiki wa Zuliat pamoja na Nukti utarudi, kwa sababu Zuliat anaanza kupata mashaka juu ya Kendi ama ujio wa Kendi, hivyo lazima urafiki urudi na waombane misamaha na kuanza kutatua shida za kila mmoja, yani Nukti na Ngongoti, halafu Zuliat na Kendi. Ni patamu hapo. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja au yanakuja kutokea kwenye next episode ya Babangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mbele ya video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, I'm here, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie, bla bla, tupia kule. Niwe mkweli, nimeumizwa sana na kilio cha Nukti juu ya mimba ya Ngongoti wake, ila bado nina wasiwasi. Ukimnukuu vizuri Kibanio amemuuliza, je, mmewahi kugombana na Zuliat? Then Nukti amesema hapana, mimi sina makosa na sijawahi kugombana na Zuliat. Sasa mimi najiuliza, ina maana kama Nukti aliomba msamaha juu ya umbea wake wa kipindi kile ndio ambao umepelekea kuteswa na Ngongoti, au hakuomba msamaha na timu ya Kibanio haijui? Hebu liweke hili akilini, huenda likatusaidia ama kutupatia majibu fulani hapo mbele. Muda huo Rahasa na mkewe maisha yanaenda kuwanonea. Soon wanakuwa matajiri kwa kufanya biashara nzuri, ila huu wema wa Baba Karobo unaweza kumponza, ingawa mwanzo ulimsaidia kupata watu wenye upendo na kumtibia shida zake, ila huku kwa Kendi anaenda kudundia pua.
And solution ya Nukti ni kukubali kuombewa na Pastor Chiko ili watoto wa pepo ngongoti wamtoke tumboni mwake na hatimaye arejee kuwa imara. Muda huo nimefurahi kuona dakika zimeongezwa kwa sababu nadhani kilikuwa ni kilio cha watu wengi wakiomba dakika ziongezwe. Hatimaye jibu lenu limekubaliwa. Saizi ni wewe kuweka kitonga kizuri ili mambo yakae sawa. And kukiwa na tatizo, changamoto, maoni, drop hapo chini kwa sababu yanapitiwa na kufikishwa mahali husika, kisha hoja yako inapewa kipaumbele endapo ina mambo mazuri ambayo yanazingatiwa au yanaelezwa kwenye comment yako. So usiwe na shaka, Timothy nipo hapa. Drop comment yako na maoni yako ikiwa safi, kila kitu kinakwenda vizuri na familia itakuwa bora zaidi. Kabla niondoke, naomba nikuache na swali. Unamwona Kendi akienda kuharibu ndoa ya Baba Karobo au lazima atatoboa siri ama atadundia pua? Na upande wa Nukti umemwonea huruma kiasi gani? Mimi nimelia sana. Wewe je? And vipi kuhusu combination ya fashion Roy na Kendi? Baba Karobo ataenda kujuta ama itakuwaje? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu comment ambayo I mean tuseme hoja ambayo unaiandika lazima izingatie mtiririko mzuri wa lugha ili kila mmoja akisoma ajifunze, aelewe and so far. So ukiandika comment ambayo haieleweki basi itafutwa kwa sababu maadili ya Kibox Media yanakataa hivyo. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it soon as possible if they will be online. Ciao.